Organic Farmer wakishirikiana na shirika la Biovision wanakuletea Kilimo Hai, kipindi kinachoangazia kilimo biashara zinazoongeza mapato na kutunza mazingira.
Hujambo mpenzi msikilizaji, na karibu tena kwa kipindi cha Wakulima Ukipendacho, ambapo tunaangazia mbinu za kilimo zinazolenga kuongeza mapato na kuboresha afya ya wanadamu, afya ya mifugo na mimea, huku utunzi wa mazingira ukizingatiwa. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya Biovision Africa Trust wakishirikiana na Biovision Foundation. Unaweza kupata maelezo zaidi kuhusu kilimo hai kupitia jarida letu la The Organic Farmer Magazine, ama ukipenda TOF, ambalo hutolewa kila mwezi na kusambazwa kwa wakulima kote nchini. Ili kupata jarida lako, tutumie jina lako na anwani ya posta kupitia ujumbe mfupi kwa nambari 0715 422 460.
Wakulima wengi wameuliza habari kuhusu chumba cha kukuza mimea, yaani greenhouse, ambayo ni njia ya kujihakikishia chakula na mazao ya kuuza kwa soko nyakati ambapo mvua ya kutosha inakosekana. Na nimemtembelea Bwana Samuel Gathogo ambaye ni mkulima na anafanya kazi hii ya kujenga vyumba vya kukuza mimea, na anafanya kazi hii katika maeneo ya Thogoto, Kikuyu. Yeye anatayarisha chumba chenyewe papa hapa kwake nyumbani, kisha anakihamisha na kukijenga shambani mwa mkulima.
Ile mimea sana sana tunapanda kwa greenhouse tunaita high value crops. Mimea ambayo sio kama mahindi. Mahindi unavuna mara moja inakwisha. Ni mimea ambayo una kama sukuma wiki sasa. Sukuma wiki ukipanda kwa greenhouse unaendelea kuvuna, unaendelea kuvuna ile mmea tu ulipanda ya kwanza ndio unaendelea kuvuna.
Nilikuwa nimekuuliza swali hili hapo awali, lakini hebu tupe orodha ya vitu ambavyo mkulima anahitaji anapotaka kujenga greenhouse.
Kuna ile karatasi huwa inawekwa juu kwa sababu ya kuzuia mvua isiingie ndani na kuzuia jua isipenye kuingia ndani ya greenhouse. Na pia kuna net inawekwa. Hii net inawekwa mzunguko ndio kuzuia wadudu wasiingie humo ndani. Na pia hii net inasaidia kusaidia hewa inaingia, kwa sababu mmea ni kama binadamu tu, anataka hewa. Na pia kuna karatasi huwa inawekwa juu ya hiyo neti kwa sababu wakati wa jua, jua imewaka sana, tunainua hiyo karatasi juu ndio hiyo chumba isikue moto sana tena. Ndio hata wewe ukifanya kazi huko ndani unakuwa uko sawa, hauna shida mingi, hausikii joto sana. Pia huko ndani ile mimea tunapanda huko ndani tunaipatia maji kwa kutumia mifereji tunaita drip lines. Hii mfereji unakuwa ni mfereji una mashimo kidogo ambayo inapatia mmea maji kidogo kidogo tu. Sababu sana sana kwa sababu greenhouse ni ya kuleta faida. Hatutaki tena ati uingie huko na maji mingi sababu itakupeleka hasara. Kwa hivyo hiyo drip line inapima maji, unakuwa unatumia maji kidogo tu ya kuweka hiyo mmea ikae hai na ndio ikupatie mazao na upate faida kwa biashara yako.
Na ninawezaje kupima kiasi cha maji ninayotumia kwenye chumba hichi cha greenhouse?
Kuna njia tunatumia, na lakini kwa ufupi ile njia rahisi sana ni haupaswi kuona matope ndani ya greenhouse. Inatakiwa tu unaona kuna unyevu unyevu kwa mchanga, lakini usiwe ati kuna wakati unaona matope ndani. Ukiona kuna matope ndani basi ni kuonyeshana unaweka maji mingi na ni kuonyesha hiyo maji inaloa hiyo mmea, na sana sana hata kuna mimea ingine unapatia maji mingi na kufa.
Nini basi manufaa ya mbinu hii ya kilimo ya kutumia chumba hichi ili kutunza mimea?
Manufaa moja sana inakuwa wakati unapanda kwa greenhouse ni kwa sababu ile madawa tunatumia mingi kupalilia mimea nje, hautumii madawa mingi namna hiyo kwa sababu wadudu wamezuiwa kuingia ndani. Na pia vile greenhouse inajengwa, sio kila mtu anatokea huko na labda amebeba magonjwa kwa mikono anaingia huko, unazuia watu kuingia ingia huko sababu hata mpaka unafunga na kifuri. Na pia kwa ekari kidogo tu Kama ploti sana sana, unajua ile mashamba kubwa siku hizi haipatikani, ni shamba kidogo. Hiyo shamba kidogo unapata manufaa mingi, unapata mazao kubwa. Sio lazima ati uwe na shamba kubwa. Tena kuna watu hata siku hizi wanakomboa shamba, sababu mashamba ya kukodisha iko. Unakomboa shamba kidogo, hiyo shamba unajenga greenhouse. Kwa ile miaka unapata hiyo shamba, labda tuseme miaka kama 3 hivi 5, unajenga greenhouse yako huko, unapata mazao yake. Na vile tunajenga greenhouse zetu, ukitaka kuhamisha hiyo greenhouse, tuseme lease yako imekwisha sasa, ile muda umepewa ya kutumia hiyo shamba. Hii greenhouse yetu vile tunaijenga, unaichukua tu, unafungua vizuri, hakuna kitu kinapotea, unaihamisha, unaipeleka kwa shamba ingine bila kuharibu chuma zako, bila kuharibu karatasi yako na kila kitu. Unarudi tu, unaendelea tu na ukulima wako mahali kwingine.
Bwana Samuel Gathogo anayejihusisha na kujenga vyumba vya kutunza mimea ama greenhouse katika maeneo ya Thogoto.